Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia suala la dawa feki na namna linavyoathiri watu wengi Afrika. Ukataji wa kilimi kwa watoto, madaktari wa tiba ya kisasa wanasemaje? Ni wiki nyingine tena tunakutana katika Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Mada inayobeba uzito wiki hii ni kitu ambacho mimi au wewe hapo ulipo tunaweza kukipata katika masoko ya mtaani au maduka yanayouza bidhaa mchanganyiko ikiwemo dawa za binadamu, au unaweza kupata katika tovuti au hata katika vituo vya afya au maduka ya dawa yaliyosajiliwa. Ninazungumzia dawa feki kwa matumizi ya binadamu, ikiwemo zile zilizo chini ya kiwango na zilizogushiwa, ambazo zinaweza kuwa hazina ustawi katika mwili, kiambato kisicho sahihi au kemikali zingine zenye sumu. Ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Dawa feki huathiri kila eneo duniani na huchangia kwenye matatizo ya afya ya mwili, ulemavu na hata kupelekea kifo. Mwaka 2015, utafiti uliochapishwa katika taasisi ya American Society of Tropical Medicine and Hygiene ulikadiria kwamba zaidi ya watoto 122,000 chini ya umri wa miaka 5 walifariki kila mwaka kwa sababu ya dawa zisizo na kiwango za kupambana na malaria katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika. WHO inasema dawa za kupambana na malaria pamoja na antibiotics ni miongoni mwa bidhaa zilizoripotiwa za matibabu zilizo chini ya viwango au zingine ni feki. Tuelekee nchini Ivory Coast ambapo kuna kifaa kipya kinasaidia mapambano dhidi ya dawa feki. Kampuni ya startup hivi sasa inasaidia maduka ya dawa kufuatilia uuzaji wa dawa kwa njia ya kidijitali kwenda kwa wateja wao. Mwandishi wa VOA Yasin Sio ametutumia ripoti hii inayosimuliwa hapa na Abdu Shakur Abod.
Njia hii katika wilaya ya Adjamé mjini Abidjan ni sehemu ya Roxy, soko kubwa sana la Afrika Magharibi kwa dawa za bandia za kiwango cha chini au zinazosambazwa kinyume cha sheria. Hapa wanunuzi wanatafuta dawa kwa bei ya maelewano, anasema Wilfred Oso ambaye ni mteja.
Voici les prix de pharmacie ici.
Duka la dawa hutoza faranga 6,000 kwa kitu ambacho naweza kukipata hapa kwa bei ya 4,500. Wakati ninapokuwa sina pesa za kutosha, ninakuja hapa.
Oso ni miongoni mwa wa Ivory Coast wanaokadiriwa asilimia 40 ambao hununua mitaani antibiotics, dawa za kupambana na malaria na dawa nyinginezo. Lakini hakuna uhakika kwamba bidhaa zinazouzwa hapa zina viwango sahihi au zipo katika ujazo unaotakiwa. Shirika la Afya Duniani linasema takriban moja kati ya bidhaa 10 za dawa katika nchi zenye kiwango cha chini na cha kati hazina kiwango kinachotakiwa au zinaweza kuwa na sumu. Maafisa wa usalama wa Ivory Coast walifunga soko hili la Roxy mara kadhaa ili kuzuia uuzaji wa dawa za bandia mitaani. Ili kuwalinda wateja, duka la dawa jirani na hapo la Nouvelle Pharmacie Fraternite mwaka jana lilianza kutumia teknolojia kutoka kampuni ya Meditech. Linafuatilia dawa kutoka mwanzo hadi kwenye kituo cha kuuza. Msaidizi katika duka la dawa Ange Buhuri anaeleza.
Il permet en fait de
Nakifuatilia kifurushi hicho kwa kutumia kamera ya simu yangu, na inaniambia dawa ilifika lini, ilitoka wapi na pia gani kipo kwenye hifadhi.
Nambari ya QR inathibitisha kwamba dawa hiyo ni sahihi na sio ya bandia, na inafuatilia safari yake kutoka maabara hadi duka la dawa. Pia inaorodhesha dawa nyingine zinazoweza kuendana na dawa hiyo, anasema Buhari.
Le médicament est peut-être en rupture de stock dans la pharmacie.
Dawa inayoagiziwa inaweza kuwa haipo, lakini programu hii inashauri njia mbadala za kufuata.
Mais l'espace de parler les dames qui vendent des médicaments de rue.
Simwachi mteja aondoke hapa bila dawa, kwa sababu akifika huko nje anaweza kukutana na wanawake wanaouza dawa feki za mitaani.
Là, il peut prendre la substitution de son médicament.
Programu ya smartphone ya Meditech Inapatikana bure kwa wanafamasia wa Ivory Coast pamoja na wagonjwa. Hivi sasa Meditech inathibitisha usahihi wa dawa kutoka kwa mshirika wake pekee, kampuni ya dawa ya Ufaransa ya UPSA.
Et on profite du fait qu'Internet
Tunachukua faida za mtandao kwa kuwa unafika kila mahali kote kwenye eneo na vitongoji vyake. Kuna mwingiliano mzuri sana wa mawasiliano ya simu. Tulikuja na suluhisho kwamba ni simu ya mkononi ambayo ni dijitali, na hivi ndivyo namna tunavyoweza kupata ushawishi mkubwa sana.
Puridon anasema programu ya Meditech sio tu kwamba inaweza kufuatilia dawa na bidhaa za aina hiyo, lakini pia inaweza kufuatilia wagonjwa. Suluhisho hili jipya kwa njia dijitali itazinduliwa mwezi Januari nchini Ivory Coast, Senegal na Cameroon, na pengine siku moja kwa kanda zima ya Afrika kwa wazungumzaji wa lugha ya Kifaransa. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Ili kufahamu zaidi kwa kina suala la dawa feki au dawa zenye kiwango kisicho sahihi, Maisha na Afya imezungumza na Dr. Yubrin Moraga Chemba, daktari wa magonjwa jumla kutoka hospitali ya Nairobi huko Kenya, na hivi ndivyo anavyoelezea.
Shida hii ya kwamba madawa haramu ambao hayafanyi kazi vizuri kuuzwa Afrika ni swala ama ni jambo ama shida kubwa sana kwetu, maanake sisi huku ni mara nyingi wanabiashara ambao ni wenye wanabiashara haramu ambao wanataka tu kupata pesa bila kuzingatia kwamba mgonjwa atapata madhara gani. Wanapata kwamba soko huku Afrika ni rahisi kuingia na ni rahisi kufanya kazi zao bila mtu yoyote kuwauliza, na ni rahisi kwao bila, maanake hatuna sheria ama hatuna yale tuseme kama FDA ile ya Marekani yenye inaweza kuwa, hatuna taasisi kama hizo kwetu Afrika ambazo zinahakikisha kwamba madawa yetu yameangaliwa kabla hayajaingia katika soko letu. Kwa hivyo ni shida ambayo kwa Afrika ni shida kubwa sana. Madawa haramu kuingia katika soko la Afrika, madhara ni mengi kwa wagonjwa na hata kwa uchumi, maanake wagonjwa wasipotibika vizuri watu watafariki, wengine watakuwa na madhara ama makali ya ugonjwa yataongezeka, kwa hivyo wataweza kufanya kazi vizuri. Madhara ya soko hilo ambalo halijaangaliwa vizuri ama kushughulikiwa vizuri ni makubwa, na venye nimeangazia kwamba ni kutoka kwa wagonjwa hadi kwa uchumi. Na mimi kama daktari ambaye huwa naona wagonjwa wangu, jambo ambalo linanisikitisha zaidi ni kwamba wagonjwa utapata kwamba hawawi vizuri, vifo vimeongezeka na watu wanazidi kurudi hospitalini mara nyingi na kuadmitiwa mara nyingi bila kupata nafuu. Kwa hivyo katika uchumi na pia katika afya ya mwanadamu kuna madhara.
Hivi karibuni tu katika mji wa Kinshasa huko DRC, polisi walifanya operesheni maalum ya kuwakamata wauzaji, watengenezaji pamoja na watumiaji wa dawa mpya nchini humo iitwayo bombe, ambayo ni maarufu sana miongoni mwa vijana. Dawa hii imetengenezwa na vumbi au mabaki ya uchafu kutoka kwenye vifaa vya gari. Ripoti hii inaelezewa na Khadija Riami.
Meja Alphonse Landu, mkuu wa kitengo cha polisi cha kupambana na uhalifu mjini Kinshasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alielezea kwa operesheni maalum zimefanywa kuwafuatilia wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Alizungumza hayo akiwa kwenye eneo la kituo cha polisi.
Nous avons interpellé,
Tuliwahoji wafanyabiashara na wauzaji wapatao 20 ambao wako hapo. Kuna wanaume 12 na wanawake 8. Kwa watumiaji wa dawa za kulevya kuna watu 78.
Walikamata mifuko midogo ya unga na vipande kadhaa vilivyokuwa na rangi nyeusi, malighafi ambayo hutolewa vumbi. Wakati inapochanganywa na bidhaa za dawa, unapata dawa hii mpya inayoitwa bombe. Kwa kuongezea hili, dawa nyingine haramu pia zinaathiriwa, anasema Meja Alfonso Landu.
il est observé
Imefahamika kuwa kuna matumizi mabaya na makubwa sana ya dawa kama vile bombe, kapa, cocaine, heroin na datura ambayo hujulikana kama ndege 36.
Viongozi kadhaa walikuja kuona matokeo ya operesheni hii ya kupambana na dawa haramu, akiwemo gavana wa Kinshasa Gentiny Ngobila ambaye anaelezea zaidi.
L'usage de la drogue est à l'origine.
Matumizi ya dawa yanasababisha matatizo mengi, ni chanzo cha ukosefu wa usalama katika mji huu. Vijana wetu wa kiume na watoto wetu mara wanapotumia dawa hujikuta wameingia katika wimbi la kufanya uhalifu.
Miongoni mwa wale waliokamatwa, wengi wanadai kwamba hawana hatia. Baadhi watashtakiwa, wengine wataenda kusini mashariki mwa nchi kwenye kituo mahala ambako vijana wanaofanya maovu na fujo Wanalazimishwa kufanya kazi za kutumia mikono yao kwenye mashamba. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ukataji wa kilimi ni mojawapo ya tamaduni zinazoendeshwa sana katika jamii barani Afrika, hususan pwani ya Afrika Mashariki. Wanaofanya shughuli hii husema ukataji wa kilimi husaidia katika matatizo ya kukohoa. Jambo muhimu la kujiuliza mimi na wewe hapo unaponiangalia, je, kukata sehemu hii ni sawa? Na madaktari wa tiba ya kisasa wanasemaje? Tuungane naye ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, kwa taarifa zaidi.
Kilimi ni sehemu iliyo ndani ya mdomo wa binadamu, inaning'inia katikati ya tonsils mbili kwenye koo. Kazi yake kuu ni kuzuia mtu kupaliwa anapomeza chakula na kuzuia kisiingie sehemu ya ndani ya pua. Jamii ya Afrika imekuwa ikitumia tiba ya jadi ya madaktari wa kienyeji kukata sehemu ya kilimi.
Mi binafsi nilifanyiwa, lakini nilikuwa mtoto ndo nilifanyiwa. Kwa hiyo ninashukuru pia, haikunitatiza, na hata sasa mtoto wangu pia tangu nimemleta mpaka sasa naona anaendelea vizuri. Kwa hiyo daktari ni mtaalam na pia yuko sawa.
Hapa ni kwa mtabibu wa kienyeji anayefanya kazi ya kukata kilimi Mombasa. Ni shughuli ambayo hufanywa kwa masekunde. Daktari hutumia kifaa hiki kama makasi na kijembe cha upasuaji kukata kilimi. Wanaofika hapa wengi ni watoto, japo wapo watu wazima wanaofanyiwa tiba hii.
Kusema kweli, dalili mara nyingi huwa ni kukohoa, ukila kitu kama ambayo unataka kutapika, na hiyo joto mwilini, especially kwa watoto katika hii forehead huwa kuna joto nyingi sana. Urefu inategemea mahali ambapo ukimwangalia ndani kama iko kuwe kuna mahali unaweza ukashika na ukakata. Kama hakuna hiyo mahali unaweza shika na ukakata, hiyo kilimi si ya kukata.
Jacob hakusomea kazi hii, alirithi kutoka kwa babake. Ameifanya kwa zaidi ya miaka 10. Anasema janga la korona lilitatiza biashara yake. Idadi ndogo ya watu wanafika kutafuta huduma yake.
Wengi wameogopa. Hata mimi mwenyewe nikija nikikuangalia huwa ninaogopa kwa sababu sijui kama wewe uko nayo ama huna. Sasa hiyo huwa niko na wasiwasi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwa huo muda wote mpaka sasa hii bado tokea COVID ianze mpaka leo unaona bado niko sawa.
Madaktari wa tiba ya kisasa wanazungumziaje ukataji wa kilimi?
Sasa ukiwa na saratani kwenye kilimi lazima kikatwe. Sababu nyingine ambayo inaleta kilimi kikatwe, watu wengi watakwambia kilimi kikubwa, lakini ukikiangalia kilimi si kikubwa. Lakini iko wakati mwingine ambao kilimi ni kweli kinakuwa kirefu kirefu sana mpaka kinalalia kwenye ulimi. Sasa kikiwa kirefu hivyo kweli kitaleta kutekerenya tekerenya kwenye koo na kusababisha mtu labda akohoe. Lakini kwa wingi wanasema nina kilimi kirefu, na ukiangalia si kirefu cha kuhitaji kukatwa. Sababu nyingine ambayo hivi sasa sana pia inatumika watu wanakatwa kilimi ni wale ambao watu wanakoroma. Wanakoroma sana, wanapata shida kupumua wakilala.
Wale wanaotafuta tiba kutoka kwa madaktari wa kienyeji huhusisha kikohozi sugu kama sababu ya wao kukata kilimi. Lakini Daktari Elmawi anasisitiza kuwa sio kila kikohozi kinasababishwa na kilimi. Ingawa ukataji wa kilimi hauna madhara yoyote kwa aliyekatwa, mbinu za jadi zina hatari zake haswa kwa watoto.
Watu ambao wanakatwa wengi ni watoto, na wanakuwa hawataki kutulia wanapokatwa. So mtu katika kupigana pigana ile wakati wa kukatwa, anakatwa vibaya, anakatwa sehemu ambazo alikuwa hahitajiki zikatwe, zinakatika. Hiyo tunaona. Ya pili, kutoka damu nyingi sana. Wengine ile damu kama wanavyotarajia itasimama, haisimami. Tushapata watu ambao wanapoteza maisha yao kwa ajili ya kukata kilimi tu.
Shukran kwa kutazama Maisha na Afya. Itunze afya yako, ufurahie maisha yenye afya njema. Nikikuaga kutoka Washington, mimi ni Mkamiti Kibayasi.